Nimekuta kuna squad ambayo ina talented squad, lakini kidogo hawaja semaje, bado hawaja, of course kuna watu wenye experience, lakini wengi wao unexperienced, kwa wana experience ya kutosha, lakini kwa potential kuna potential kubwa sana.
Ni maeneo gani tunaona sasa hivi dirisha la usajili limefunguliwa, dirisha dogo, ni maeneo gani ambayo wewe kama kocha ungependa kuyaboresha ndani ya kikosi cha KMC?
Nadhani tukupenda kuboresha squad nzima kwa in general, kama kila position kuwa na watu wawili kila position, ningopenda hicho, na nadhani kwa squad ilivyo hivi ninavyozidi kuijua, nadhani it's capable kuwa na wachezaji wawili kila position. So kikubwa kila siku unapokaa na timu na nazidi kuwaelewa wachezaji. Unajua kukaa wiki moja mbili, kuna habits fulani za wachezaji ambayo inabidi uzijue na mchezaji huyu lazima ongea na hivi, huyu ukiongea na hivi unapata response hii. Kwa hiyo ni vitu vingi muhimu. Ni vijana wengi wana njaa ya kujifunza na hicho ni kitu kizuri kwangu.
Tunafahamu kwamba wewe ulishawahi kucheza mpira na sasa hivi ni kocha. Ni mabadiliko gani unaona ndani ya ligi ya Tanzania kwa msimu huu tena umekuwa kama kocha wa KMC?
Kwenye nilivyokuwa nacheza mimi,
Ya mabadiliko ya uchezaji kipindi unacheza sasa hivi na uchezaji wa wachezaji ambao tunao kwenye ligi yetu, kuna mabadiliko kiasi gani?
wachezaji wazuri tu, of course tulivyokuwa tunacheza sisi ilikuwa hamna financial power kama ilivyokuwepo sasa hivi, lakini sasa hivi wana opportunity kubwa sana kuweza kutengeneza maisha mazuri kwao wakiwa wanacheza nyumbani, sio tu mpaka mtu aende nje. Mtu akicheza kata zake vizuri, akijituma, anaweza akatengeneza maisha yake mazuri hapa hapa Tanzania, sio mpaka aende nje. Kwa hiyo ni kizuri, mechi zinaonyeshwa kwenye TV. Kwa hiyo wana opportunity kubwa zaidi, viwanja vinazidi kuboreshwa, opportunity kubwa zaidi kuweza kushine, kuonekana zaidi.
Na rejea mechi ya Pamba, KMC dhidi ya Pamba, Hans Masudi akitokea bench dakika ya 88, tunaona mchezo ulikuwa mpaka dakika hizo ulikuwa ni bila bila. Baada ya kuingia Hans Masudi mkaweza kupata gol. Ni kitu gani ulimwambia Hans Masudi kuelekea mchezo?
Hamna, nadhani ile goli la uwezo binafsi ni yeye mwenyewe kafanya ile commitment, kujituma, kujiweka kwenye ile nafasi na kuweza kufunga goli. Sisi as coaches tunawapa tu zile misingi tu ya kucheza, lakini vile vingine ndio wachezaji wenyewe lazima wajilete. Hans Masudi ana speed, ana good technique, kwa hiyo tuna encourage watu kama wale watembee, wafike kwenye maeneo and the rest wao watafanya. Sisi tuna tu kazi yetu tu kuwaweka tu kwenye shape fulani au namna gani vipi tukicheza mpira, nyingine tunaachia freedom waweze kutembea.
Nini malengo yako wewe pamoja na kikosi baada ya wewe kukabidhiwa timu
Malengo yangu is to do good. Hatuko kwenye nafasi nzuri.
ya nafasi ya 9?
Kuna mechi bado nyingi, kwa hiyo tuna mechi muhimu sana na Coast away. Kwa hiyo tunachukua mechi moja baada ya nyingine, and then tuta analyze end of the season, mwisho wa msimu.
Kwangu mimi naweza nikasema mashabiki wa KMC ni mashabiki bora kwa upande wangu, kwa sababu tunaona ile takriban mechi 4 kabla mechi ya Pamba mmepoteza mechi 4, lakini bado wao wanakuwa wanawasupport mechi nenda mechi rudi. Ni nini ambayo unaweza ukawatia moyo ukawashauri wasikate tamaa kuwasupport?
Wao ndio wanatupa sisi nguvu. Unajua ukiwa na fan base ambayo iko strong, wanaelewa timu iko kwenye transition na tuko kwenye process ya imetoka kwenye kocha mwingine kuja kocha mwingine. Kwa hiyo kuna mabadiliko, wanaelewa kwamba lazima wavumilie kidogo, lakini yote tunajaribu tufanye vizuri tu wao wafurahi. Ndio maana tunacheza mpira.
Ongezeko la idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu ya Tanzania ni inapelekea chachu kwa wachezaji wetu wazawa kufanya vizuri au kuongeza nguvu, au ongezeko hilo kwako unalitazamia kwa upande gani?
Kwangu mimi haya maisha na lazima tuweke wazi. Sometimes nadhani Sio kuwafungia wachezaji wa kigeni, hapana. I think wao wana opportunity kuja nchi yetu kucheza kama wana uwezo, lakini ningependa sometimes also sisi wenyewe tu focus kidogo, tuangalie deeper kwa wachezaji wetu, kwa sababu kuna wachezaji wengi wana they are just as good, lakini financially hawapati kama wa kigeni. Kwa hiyo tunakuwa kama tuna ugonjwa tu, mtu wa kigeni lazima alipwe zaidi, kumbe kuna mtu hapa ana uwezo zaidi, ana uwezo ule ule au maybe zaidi, lakini ningependa tu kwenye ile.